OSTV kwa ajili yako.
Asante Mheshimiwa Spika, na kushukuru kwa nafasi ulionipatia. Lakini Mheshimiwa Spika, pia niendelee kutoa pole kwa Watanzania kwa gonjwa hili la korona ambalo limeendelea kutukumba. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe ushauri kidogo kwenye swala la korona. Tunaomba serikali iweke utaratibu wa kutoa current information kwa maana ya mwendelezo mzima wa hatua inayotokea kila siku kwenye swala la korona, Mheshimiwa Spika. Ule mwendelezo mzima wa kila siku. Mheshimiwa Spika, sera ya afya, sera ya maji mwaka 2002 ni kupeleka maji kwa vijijini kwa wananchi chini ya mita 400. Lakini pia dira ya taifa 2025 ni kuhakikisha kwamba Tanzania asilimia 95 ya vijijini wanapata maji. Lakini dira fupi kwa maana ya malengo mafupi kuhakikisha kwamba vijijini tunapata asilimia 85 ya maji ifikapo mwaka 2020. Leo ni mwaka 2020, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, wilaya ya Kaliua tuna asilimia 27 za maji. Kwa hiyo bado kwa maeneo ya vijijini hatujaweza kufikia hata yale malengo ya muda mfupi. Mheshimiwa Spika, zipo juhudi ambazo zimefanyika. Na kwa upande wa mkoa wa Tabora na wilaya ya Kaliua, kutokana na jiografia, mradi ambao tunautegemea sana uondoe changamoto kubwa za maji ni mradi wa Ziwa Victoria. Pamoja na changamoto ambazo zimefanyika, lakini bado mradi huu umechukua muda mrefu sana. Najua sasa hivi serikali kwenye mchakato wa kutafuta wakandarasi. Hebu mchakato huu ukamilike mapema tupate haya maji. Mheshimiwa Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri aspeed up activity hizi ili kuhakikisha kwamba watu wanapata maji. Lakini Mheshimiwa Spika, fedha nyingi ambayo imekuwa inatolewa kwenye maji ni fedha ya fadhili, lakini fedha ya mfuko wa maji haitolewi kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana wilaya ya Kaliua tulipata mradi mmoja wa maji ambao ulikuwa tunategemea mfuko wa maji kwenye kata moja ya pale Usenye, kwenye kijiji cha Maboa na kijiji cha Miti Mitano. Walipangiwa milioni 600 pamoja na kijiji kimoja cha Kazana Upate, lakini mpaka tunavyoongea leo hawajapewa hata shilingi moja. Mkandarasi kijiji cha Kazana Upate amekamilisha mradi kwa fedha yake mwenyewe, lakini mpaka leo hajalipwa hata shilingi moja. Lakini mradi ule mkubwa ambapo eneo la Usenye na Usinge kuna shida kubwa sana ya maji, hawana namna nyingine, hata huu mradi wa Victoria haufiki kule, lakini tuna mpaka leo hawajapewa hata shilingi. Naomba Mheshimiwa Waziri ujitahidi, unapokuja kuwind hapo tuambie huu mradi wa Miti Mitano na Maboa, ile fedha ambayo walitengewa inatoka lini kuweza kuhakikisha kwamba watu hao, wananchi hawa wanaweza kupata maji. Mheshimiwa Spika, pia tulikuwa na visima 24 vya maji wilaya ya Kaliua. Kutokana na mkandarasi alikuwa ameletwa na halmashauri kushindwa kugundua maji kutokana na ardhi yetu ilivyo. Mheshimiwa Waziri alivyokuja kutembelea mwaka jana Novemba, akasema kwamba ule mradi wa vijiji 24 utatekelezwa na EDCI. Lakini mpaka leo hakuna utaratibu wowote ambao umefanywa tuone kwamba tuchimbia nani. Vijiji hivi 24 ni maeneo ambapo hakuna mradi wowote, lakini pia mradi wa Victoria hautafika kata ambazo ziko mbali sana na mjini. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri utakuja kuenda hapo tuambie lini sasa mamlaka ya kuchimba visima hivi 24 kwa upande wa Kaliua itaanza kufanya kazi ili kuhakikisha kwamba wanakaliua wanapata maji. Mheshimiwa Spika, nishukuru kwamba tumepata pale Kaliua mjini tumepata maji kwenye kata ya Kaliua mjini. Maji yale yatakiwa yapelekwe Ushokora pia waweze kupata maji. Tunaomba pia serikali tusaidie tuhakikishe kwamba tunapata fedha ya kusogeza maji yale pale kata ya Ushokora ili wananchi wa Ushokora pia waweze kupata maji. Mheshimiwa Spika, kuna maeneo mengine ambapo tuliambiwa tutapata mabwawa ya maji kutokana na kwamba kule hakuna kisima kipatikani, hatuna chochote. Na mnavyojua mkoa wa Tabora hatuna mto, hatuna chemchemi, tunategemea na maji yako chini sana. Kwa hiyo ukiweza kupata kisima cha kubahatisha. Tunaomba sasa serikali ituambie kwamba lini yale mabwawa ambayo yalikuwa yameainishwa kwenye kata ya Igwisi na kata ya Usimba yataanza kuchimbwa ili wananchi wa maeneo yale, Mheshimiwa Spika, waweze kupata maji. Mheshimiwa Spika, kiukweli bado shida ya maji ni kubwa. Pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali, lakini bado shida ya maji ni kubwa sana sana. Wakati wa mvua sasa hivi unaweza kuona watu wana amani. Mvua ikiisha ni kilio, ni maumivu, ni mateso kwa wanawake. Na mbaya zaidi ni kwamba wanawake na watoto ndio ambao tunaathirika sana na kukosa maji. Mheshimiwa Spika, ili dira hii iweze kufikiwa, na nishukuru kwamba mwaka jana tumeanzia mamlaka ya maji.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, wanafanya kazi kubwa. Tatizo ni kwamba fedha haitolewi. Kwanza wale ni wataalamu, ni mainjinia, na kiukweli wakipewa kazi, wakipewa fedha wanafanya kazi, lakini tatizo ni kwamba fedha haitolewi kwa wakati. Tusipowapa fedha, Mheshimiwa Spika, tutabaki tunawalaumu. Wana elimu zao za kutosha, wana ujuzi wa kutosha. Kama fedha itolewe na serikali kwa muda wa mwaka mzima, wanakuwa idle, kwa hiyo wanashindwa kufanya kazi ambayo wamepangiwa. Na bahati nzuri wanatumia forced account, kwa hiyo wanaokoa sana fedha ambayo ingekwenda kwa wakandarasi, wanaitumia vizuri, inatengeneza mradi mmoja, miradi mingi kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi, asante sana.
Asante sana.
Asante kwa kutazama OSTV.